Karibu katika sehemu ya 12 ya simulizi hii inayoitwa Fungu la Kukosa. Mtunzi ni Bwana Hans Maslin na kusimuliwa kwako nami ANKO_J_ pale Instagram. Katika sehemu iliyopita tuliweza kuishia pale ambapo Rehema akiwa kwa yule mganga Babu Mkalia Mboga alikuwa akiomba msaada asaidiwe baada ya mambo yake kumwendea kombo. Je, Rehema atapewa msaada na Babu Mkalia Mboga au itakuwaje? Vipi upande wa kijana Zakaria? Atafanikiwa kuweza kumrejesha mke wake Nusrat? Yote kwa yote, tuwe pamoja katika sehemu hii ya 12. Karibu. Babu, babu nisaidie. Babu nisaidie tafadhali. Naomba nisaidie. Siwezi kukusaidia. Hakuna unachoweza kuwapa mizimu akakifurahia. Mizimu yangu huwa inapokea rushwa ya ngono kutoka kwa mwanamke. Ndio maana wagonjwa wote wanaokuja hapa kwa shida yoyote, kama ni mwanamke, basi ni lazima nimuingilie ili kuwaruhusu mizimu kupata kile roho inataka kabla ya kuanza tiba. Sasa wewe tayari washapata kitu hicho na hawana kawaida ya kurudia wakishapata. Tunafanyaje? Nisaidie babu. Nisaidie, mimi niko tayari kwa lolote lile. Chochote utachokitaka babu, mimi nitakupa. Nipo tayari kuwapatia mizimu lolote lile wanalolitaka. Mimi niko tayari babu, nisaidie. Utawapa nini wakati tayari wameshaonja ladha yako? Ni lazima wagundue tu. Watakapoingia kwa mara ya pili watagundua. Babu, lakini kumbuka kuna kitu bado sijawapatia, kwani wenyewe hawapendelei. Kitu gani hicho? Rehema aliganda kwa muda akitafakari atumie njia gani ili afikishe hilo lililokuwa amelikusudia. Hatimaye alifanikiwa kuipata njia ya kuufikisha ujumbe huo. Akaruhusu mkono wake utue katika sehemu za njia ya haja kubwa baada ya kulipindua kalio lake moja na kuliruhusu kalio moja jingine pekee kubaki sakafuni, huku akimtazama Babu Mkalia Mboga ambaye na yeye alikuwa amegandisha macho yake kumtazama. Babu, huku hawataki. Alisindikiza na kauli hiyo aliyoitoa kwa sauti ya chini chini wakati bado mkono wake ukiwa ameusherehesha eneo hilo. Ilikuwa ni tofauti na alivyofikiria Rehema. Alitegemea akimtajia kitu hicho ambacho kwake hakuwahi kumpatia yoyote, basi Babu Mkalia Mboga angefurahi na kukubali bila mjadala wa ziada. Haikuwa hivyo kabisa. Mkalia Mboga alichukia mno na kuukunja uso wake. Akaanza kujiungurumisha kama vile simba angurumapo akiwa polini. Rehema aliogopa sana. Ilibidi ajiketishe vyema kwa kufudikiza sehemu yake hiyo sakafuni baada ya kuliruhusu lile kalio moja pia litue sakafuni. Babu Mkalia Mboga aliendelea kunguruma. Zilipita kama dakika 10 hivi akinguruma kabla ya kutulia. Mkalia Mboga alinyanyua uso wake kumtazama Rehema. Macho yake yalikuwa mekundu kweli kweli, mithili ya nyanya iliyokaribia kuoza. Wenyewe wanaita masalo. Leo umezungumza kitu kibaya mno kilichofanya mizimu imekasirika. Hicho kitu ni sumu kabisa kwao, na kama wangekuwa wanapendelea usingepona siku ya kwanza tu kuingia kiringeni humu. Umefanya kosa kubwa mno ambalo adhabu yake ni kubwa ukiendelea kuwepo hapa. Kwa usalama wako binti, nyanyuka. Nyanyuka taratibu uende. Nisamee babu. Nimekuambia nyanyuka. Nyanyuka, hausikii. Nenda. Beba mwanao, ondoka. Babu, nisaidie. Nitakuwa mgeni wa nani mie babu?
Nisaidie, sina la kufanya na wala pa kwenda sina, ikiwa nitamkosa Zakaria. Alizungumza kwa hisia za kilio huku akipiga magoti kumbembeleza babu Mkalia Mboga. Kila Mkalia Mboga alipoongeza ukali kuhusiana na swala lile, yeye kuondoka mahali hapo, Rehema alishusha sauti yake na kuendelea kuomba asamehewe, hatarudia tena. Babu Mkalia Mboga ilibidi apoe, awe mpole. Alimtazama Rehema aliyekuwa bado amepiga magoti huku machozi yakimwagika. Ndipo babu Mkalia Mboga akauinamisha chini uso wake huku akizungumza maneno ambayo hayakusikika zaidi ya midomo yake pekee ndiyo ilionekana kucheza cheza. Rehema alitulia akimtazama babu Mkalia Mboga huku hisia za kilio zikiendelea kumsakama. Bado alikuwa amepiga magoti sakafuni hapo binti huyu Rehema. Alitamani mno neno la kuonesha kuwa amesamehewa litoke kinywani mwa babu Mkalia Mboga. Hivyo alibaki akimtazama tu babu huyo, wakati bado akiwa ameuinamisha chini uso wake. Zilipita kama dakika 10 hivi, ndipo alipoamua kunyanyua uso wake. Babu Mkalia Mboga alimtazama Rehema kabla ya kufunua kinywa chake na kuanza kuzungumza. Mizimu imekusamehe. Rehema akafunua kinywa chake kufurahia huku neno asante likitoka katika kinywa hicho. Ila Rehema alimtazama babu Mkalia Mboga baada ya kusikia kauli hiyo iliyoyeyusha furaha yake kabisa. Babu Mkalia Mboga akaendelea kuzungumza. Ili kufanikisha kukuokoa katika vita iliyopo mbele yako, usiwe mwenye kupoteza. Mizimu inahitaji kafara ya damu. Alinyamaza baada ya kuzungumza maneno hayo, huku akimtazama Rehema usoni. Rehema alishtuka kidogo kabla ya kuhoji kwa mshangao. Kafara ya damu? Ndio. Sijaelewa babu. Ndo inakuwaje hiyo? Inatakiwa utoe damu kwa ajili ya mizimu. Na damu yenyewe inayotakiwa si nyingine. Mizimu imemchagua binti yako. Nini? Binti yangu? Hapana babu. Kama ni hivyo, naomba niondoke. Siwezi. Siwezi. Alizungumza kwa jazba Rehema zilizoambatana na kilio kabla kujinyanyua na kusimama. Alimfuata mtoto wake tayari kwa kumnyanyua. Pendo, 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 aliita Rehema huku akimtikisa-tikisa binti yake pale chini. Sikiliza. Kumbuka hii ni ofisi ya mtu na pia kuna utaratibu wake. Huwezi kujiamulia vile unavyotaka bila ruhusa ya muhusika. Mwache kwanza huyo mtoto. Mwache. Hapana babu, siwezi. Bora ucheze na mimi kuliko mtoto wangu. Huyu ni mwanangu, nimemzaa kwa uchungu. Siwezi kumpoteza sababu ya upumbavu wangu mimi mwenyewe. Hapana, hapana babu. Waambie hao mizimu yako nimeshindwa. No. Kama hawautaki tena mwili wangu, ni bora tu niondoke. Hapana, nimeridhika, naondoka. Rehema akiwa tayari ameshambeba binti yake aliyekuwa ametawaliwa na usingizi, alimtoa hapo pembeni ya babu Mkalia Mboga na kumpeleka kule yaliyopo mavazi yao. Alianza kumvalisha binti yake huyo. Binti, unachokifanya ni makosa.
Na ni dharau kwa mizimu. Oho, usije ukarudi hapa kuja kuomba radhi. Rehema alibaki kimya akimalizia kumvalisha binti yake zile nguo, kisha na yeye akazichukua nguo zake na kuzirejesha mwilini mwake. Rehema akambeba mwanaye mgongoni na kuondoka, japo hakuwa na nauli ya kuweza kumfikisha nyumbani kwao na ilikuwa ndo usiku. Alifanikiwa Rehema kutoka kiringeni humo na binti yake Pendo akiwa mgongoni na kuanza kuifuatisha barabara aliyokuwa amekuja nayo ili aweze kuondoka. Basi balaa ndio likaanzia hapo. Mwanzo Rehema alidhani ni utani, lakini haikuwa hivyo. Kadiri alivyokuwa akizipiga hatua kusogea mbele ndivyo alivyokuwa akijiona akitokea pale pale katika kiringe cha Babu Mkalia Mboga. Alifanya hivyo kama mara tatu hivi, ndipo mara ya nne akaamua badili njia kutokea hapo kwa Babu Mkalia Mboga. Hakuitumia tena ile barabara aliyokuwa amekuja nayo. Badala yake alitumia ile ambayo inajiendeleza mbele, ukiacha ile aliyokuwa amekuja nayo baada ya kukunja kwa Babu Mkalia Mboga. Nayo pia barabara ile alitembea, lakini mwisho wa siku akajikuta anatokea pale pale katika kiringe cha Babu Mkalia Mboga. Rehema alijikuta akishusha pumzi nzito sana, huku nafsi yake sasa ikianza kuingiwa na uoga. Yaani unatembea unatembea, lakini unajikuta uko pale pale kwenye kiringe cha babu. Rehema ilibidi asimame, akaangaza huku na kule ili afahamu ni wapi amekosea, lakini hakuna. Barabara inaonekana ni vile vile. Ilibidi amshushe yule mtoto wake Pendo chini, huku akimlazimisha asimame. Ingawa Pendo alijawa na usingizi, lakini ilimlazimu asimame. Walikuwa wamesimama pembezoni mwa barabara hiyo ya kukunjia kwenye kiringe cha Babu Mkalia Mboga. Watu walikuwa wakipita, wengine walimpita kimya kimya na wengine walimsalimia, lakini kila aliyemuuliza kuhusu stendi ya Mbagala hakuna aliyemjibu tena. Waliondoka kwa kasi kumkimbia. Rehema alibaki ameshangaa asielewe ni kipi kilichokuwa katikati yake, maskini ya Mungu. Kwa mbali kulikuwa kuna gari aliliona likija kutokea upande ule wa mkabala na magenge. Kidogo Rehema alijisikia faraja na kuamua kujitokeza barabarani ili asimamishe hiyo gari, huku binti yake akiwa amemwacha amesimama pembeni akiyumbayumba kwa usingizi. Gari lilikuwa likija kwa kasi sana, kama vile hapakuwa na mtu barabarani hapo. Rehema naye aligoma kutoka hapo barabarani. Badala yake aliyofumba macho yake na kuamua liwalo na liwe, ili mradi tu gari isimame. Kelele za milio ya breki ya gari ndizo zilizotua katika masikio yake Rehema akiwa bado ameyafumba macho yake. Alipokuja kuyafumbua macho yake baada ya kuzipokea sauti zilizomwachia matusi makubwa makubwa, ndipo alipokutana na gari hilo aina ya Fuso likiwa limesimama mbele yake. Rehema alizipiga hatua huku akilia akielekea upande wa dereva. Naomba unisaidie kakaangu, nitoke hapa tu, nisaidie, nisaidie kakaangu. Yule dereva ambaye alikuwa ameghadhibika kidogo, ghadhabu zake zilianza kuyeyuka mara baada ya kuyasikia maneno hayo kutokea katika kinywa cha Rehema huku akilia. Muulize anaenda wapi? Sauti kutokea kwa aliyekuwa upande wa kushoto wa dereva huyo alihoji, huku ikipokelewa vyema na dereva ambaye alimuuliza Rehema kama alivyokuwa ameagizwa. Dada, unaenda wapi? Naenda Mwananyamala, lakini nikifika tu stendi nitapanda gari za makumbusho. Nitakushukuru sana kakaangu, nisaidie. Mchukue tuondoke nayo. Yule jamaa aliyekaa upande wa kushoto ambaye inaonyesha alikuwa mwenye amri na gari hiyo alizungumza kauli hiyo huku akiongezea na neno lingine lililotoka kwa sauti ya chini chini, inawezekana ikawa mboga yetu leo. Yule dereva aliacha kicheko baada ya kauli hiyo ya mwenzie iliyotoka kwa sauti ya chini chini, huku akimwamuru Rehema aingie kwenye hilo gari. Rehema alimkimbilia mwanae upesi upesi na kumnyakua. Alimbeba na kupanda naye kwenye hilo gari baada ya kupokea msaada wa wanaume hao kwenye hilo gari. Rehema aliketi katikati huku akiwa amempakata mwanae Pendo. Safari ikaendelea. Alionekana Rehema akishusha pumzi kwa nguvu sana, Huku akitafuta sehemu ya kuegemea mgongo wake na kufanya hivyo baada ya kuipata. Dada, unasema unaenda Magomeni? Pale Magomeni sehemu gani? Yule jamaa wa kushoto alihoji swali hilo ambalo mwenzie alilisahisha kwanza kabla ya kumfikia Rehema mwenyewe. Ah, sio Mwananyamala kweli? Mwananyamala. Eti dada, Mwananyamala ipi unaenda? Rehema alibaki kimya. Ndipo huyo jamaa wa kushoto aligeuza uso wake kumtazama vizuri. Maskini ya Mungu, kumbe tayari muda mrefu Rehema alikuwa anakoroma tu. Yeye pamoja na binti yake wote walikuwa kiuchapa usingizi muda huo ndani ya hilo gari bila ya kujalisha ya kwamba barabara hiyo ilikuwa sio ya lami. Usista kashalewa huyo. Au kapiga vyombo nini? Sema mwanangu, ana mzigo so nchi hii ujue. Huku akimulika mulika kwa tochi na kusababisha mwenzake ambaye ndiye aliyekuwa akiendesha gari hilo ageuze shingo yake kumtazama. So poa mwanangu. Sema twende naye tu. Kama vipi mpeleke magetoni akakuondolea hasira za kukosa pesa pamoja na mzigo. Unajua na huu mzigo kudadadeki, ikianza kuushughulikia mbona stress zote zinaisha mwanangu. Alijizungumzisha hivyo yule jamaa huku akiiondosha ile tochi ya simu kwa Rehema na kuizima tochi hiyo. Nakubali, nakubali, nakubali. Mbona mwenye nyumba wako mzee Bakari ataipata fresh leo? Ya, maana sio kwa mikandamizo ya utakayomwachia huyo demanzi mwanangu. Baada ya kauli hiyo kutoka kwa dereva, wote walijikuta wakicheka. Hao ni vijana wa Magomeni ya Kagera, na hapo walikuwa wakitokea Mbagala Kimbangulile, ambapo kuna mizigo walihitajika kwenda kuibeba, lakini kutokana na maelewano kutokuwa mazuri waliondoka bila mizigo na kususia kiasi cha pesa walichotakiwa wakichukue. Ndio hao walikuwa wakirejea nyumbani kwao Magomeni Kagera. Basi kwao waliita bahati hiyo Rehema kutokea katikati ya safari yao. Ndio hapo walipokuwa wakipanga mipango ya kuziadabisha sehemu zake za siri. Ni watafanikiwa? Ni kipi kitakachoenda kumkuta Rehema? Nani atakuwa msaada kwa Rehema? Haya yote anayoyapitia bado tunayo nafasi ya kufahamu. Tuendelee kufuatilia mkasa huu wa kusisimua. Nyumbani kwa kina Nusrat, alionekana Bimsando na binti yake Nusrat wakiwa chumbani wanaliwazana. Sauti ya mzee Mtandika baba yake na Nusrat alikuwa akizungumza kwa jazba. Sauti hiyo ilipenya katika masikio yao na kufanya waweke umakini kuisikiliza. Nimesema hicho kitu hakiwezekani. Msitufanye sisi wajinga. Hapa sio sehemu ya kuja kucheza na kuondoka. Kumbukeni hapa ni nyumbani kwa mtu tena anayejitambua, mtu mwenye heshima zake na anaelea kwa maadili ya dini. Huo upuuzi sitaki kusikia. Sio huyu. Sio huyu. Abedi nilimpigia simu zangu tuzungumze na wala hakutaka kuzipokea. Wewe Zakaria, mimi sikukupigia simu wewe. Nilipobadili namba akapokea. Na alipotambua ndio mimi, akanijibu upuuzi. Eti kama vipi nimuoe mwenyewe binti yangu. Kweli? Yale yalikuwa ni maneno ya kutamka kwa mtu ambaye alikuwa mkwe wake, baba wa aliyekuwa mkewe. Sasa mimi nasema hivi, nishamuoa mwenyewe binti yangu na sitaki kusikia chochote kutoka kwenu nyinyi. Kama mnapenda amani iendelee, itawale, shikeni mlango ule, fungueni muondoke. Baba yake Nusrat aliwaka kweli kweli. Kipindi hicho wapo sebuleni. Yule mzee Matipwili alijaribu kuzungumza kibusara sana kumwelekeza mzee Matindika baba yake na Nusrat aliyekuwa amepandisha jazba mpaka mishipa ya shingo iliyokuwa imemtokeza. Lakini hakuna kilichosikilizwa kikasikika. Mzee Matindika alichukia kweli kweli. Mama yake Nusrat Bimsando akajitoa kule chumbani na kumwacha binti yake. Ilibidi aje sebuleni hapo ambapo mumewe ndipo alipokuwa akirindima. Mama yake Nusrat alifika hapo sebleni, akamwona mume wake akiwa amejawa na jasho mwili mzima kutokana na jazba iliyokuwa imetembea na moyo wake. Alijiketisha kwenye kiti na kuendelea kusikiliza kilichokuwa kinaendelea kujadiliwa. Yule mzee Matipwili baada ya kuona hali ni ngumu, alimgeuzia uso wake Mama Zakaria. Mama Zakaria naye akafanya hivyo na kusababisha macho yao yagongane. Mzee Matipwili alijinyanyua pale alipokuwa ameketi akajisogeza alipoketi mama yake Zakaria. Alianza kuzungumza naye kwa sauti ya kunong'ona huko bado wakitazamana nyuso zao. Ngoma imeshakuwa ngumu, tunafanyaje? Na kusikiliza wewe, si uliniahidi mambo yatakuwa sawa. Hebu ngoja tuone. Huku akiziachia pumzi kwa nguvu kabla kubadilisha uelekeo wa uso wake kule alipo mzee Matindika aliyeghadhibika, ambaye na yeye alikuwa akiwatizama. Samahani, sijui naweza kuelekezwa mahali watoni? Mzee Matipwili alimwongelesha baba yake Nusrat, mzee Matindika, baada ya kugandisha macho yao wakitazamana kwa muda mrefu. Hapana, hebu nendeni mkajisaidia kwenu bwana. Hapa mimi nishamaliza. Mnasubiri nini? Mume wangu. Mama Nusrat aliyejaribu kutia neno aliambulia jicho la shombo na kujikuta akinyamaza kimya hata bila ya Mtandika mwenyewe kuzungumza chochote. Unajua mzee wangu, lakini mbona haya mambo yanaelezeka? Mimi nimekwambia haikuwa akili yake kufanya hivyo. Alifanyiwa sihri. Alifanyiwa uchawi. Uchawi huo ndio uliosababisha yote haya. Lakini kijana bado anampenda mke wake na yupo tayari kufanya lolote mtakalomweleza ili arejeane na mke wake, chaguo la moyo wake. Ebu kwendeni zenu huko. Siri hii, siri, uchawi gani huo? Uchawi unamfanya mtu ana wajibu mpaka ana wajibu mpaka wakwe zake majibu ya ovyo. Eti ni moe mimi mwenyewe binti yangu? Huyu Zakaria kunijibu mimi ni moe binti yangu? Kweli? Haya sasa mimi nishamuoa binti yangu. Naombeni muondoke bwana. Hivi mzee mwenzangu, uchawi hata kupatapo kusikia ama wewe mwenyewe kufanywa uchawi? Uchawi utaanzaje kuingia katika mwili wangu bwana? Mwili wangu ambao kila sehemu ni Allah tu. Nakula kwa bismillah, namaliza kwa alhamdulillah, navaa kwa kumlaani shetani, nalala kwa kumtumainia Allah. Haya yote uchawi utanipataje mimi? Hakuna uchawi bwana. Hakuna uchawi wala nini. Huyo kijana wenu ni mshenzi, tena ni mshenzi haswa. Kiufupi ni malaya. Yaani kondoo aliyejivesha ngozi ya mbwa mwitu. Sasa mimi naomba muondoke, nisije nikatamka maneno yenye kero zaidi, tukashushiana heshima, tukashindwa hata kuzikana. Naombeni mtoke kwangu. Binti yangu nitamuoa mwenyewe. We Zakaria, si uliniambia binti yangu nimuoe mimi? Sasa namuoa. Naombeni muondoke. Ondokeni bwana. Alimalizia kauli yake baba yake Nusrat huku akijinyanyua pale alipoketi. Alianza kuzipiga hatua kuelekea mlango ulipokuwa. Aliufikia. Wote waligeuza shingo zao kumtazama kujua ni nini alikuwa anataka kukifanya. Baba yake Nusrat alifungua mlango. Haya, naomba tumwepushe shetani ndani ya nyumba yangu. Sasa saa hizi ni usiku, ni muda wa ibada zingine za usiku. Kwa hiyo naomba tusiharibiane mudi za kuziendea ibada hizo. Naomba kiustaarabu tu ondokeni kwangu. Mzee Matipwili alipotaka kujaribu tena kuendeleza busara ama siasa, mzee Matandika baba yake Nusrat akamporomosha kikauli. Ebu nendeni bwana, kwani hamna kwenu nyinyi? Ondokeni bwana. Zakaria alisimama kwa jazba.
Aliita Zakaria huku akiukamata mkono mama yake kabla ya kumlazimisha kunyanyuka. Alimnyanyua mama yake na kuelekea naye mlangoni tayari kwenda nje. Aliufikia mlango huo na kupita akiwa ameghadhibika kweli kweli. Wewe vipi, mbona hutoki kwangu? Au huna pa kwenda nikutafutie sehemu ya kulala? Baba yake Nusrat alikuwa na dharau kweli kweli. Alizungumza kumwambia mzee Matipwili ambaye bado alionyesha kutokukata tamaa. Bado mzee Matipwili alisimama akiwa haoneshi dhamira ya kuondoka. Ah, ewa. Vipi? Hutaki kuondoka kwangu? Mzee Matipwili alisimama vile vile akimtazama mzee Mtandika, huku kwenye mkono wake kuna kitu alionekana kukifanya kwa siri. Mke wangu. Abe, naomba uende chumbani. Kwa nini? Nimekwambia nenda chumbani bwana. Alifoka baba yake Nusrat na kusababisha chembe-chembe za mate kuruka, chembe-chembe ambazo mtu angekuwa karibu yake basi usoni ndiko kungekuwa fikio lake. Mama yake Nusrat Bimsando alianza kuzipiga hatua kutoka sebuleni hapo. Alimfahamu fika mume wake huwa hana kauli mbili, kauli yake moja tu na ya pili huwa ni vitendo. Alipofika usawa ambao hakuwa akionekana, alisimama na kujibanza, akawa anasikilizia kuona nini kitakachoendelea pale sebuleni. Baba yake Nusrat alizipiga hatua kumsogelea mzee Matipwili. Alimfikia na kusimama karibu yake. Alianza kuzungumza kwa sauti iliyojaa utulivu na upole bila hata kuonyesha chembe ya kupayuka. Naomba uondoke kabla sijakudhalilisha. Najua lengo lako na unachotaka kukifanya. Tayari nishakipokea na kamwe huwezi kufanikiwa. Sasa kwa usalama wako naomba uondoke. Mzee Matipwili aliyatoa macho yake akimtazama baba Nusrat kwa macho mshangao. Baada ya maneno hayo, akajikuta hata lile alilotaka kulifanya akashindwa. Aliziachia pumzi kwa nguvu kabla ya yeye kuanza kuzungumza tena kwa sauti iliyojaa upole. Mzee mwenzangu, sasa kwa nini tusimuepushe shetani katika swala hili? Unajua hili ni jambo la heri, na wanaopatanisha katika heri basi huwa na fungu lao katika heri. Naomba tu waruhusu watoto warudiane, wapendane wale. Hivi una kichaa? Nakuuliza, una kichaa? Hapana, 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 hapana. Sasa kwa nini unalazimisha mtu nifanye vitu ambavyo haviwezekani? Kwa nini unalazimisha nifanye vitu ambavyo haviwezekani? Kwanza, ni nani aliyokuambia binti yangu alipenda lile garasa lenu? Angekuwa anampenda bado asingekubali kuchumbiwa na mwanaume mwingine ikiwa hata miezi 6 ya uzazi haijapita. Lakini ni kwamba hampendi, ndio maana aliamua kufanya hivyo. Mzee Matipwili akiwa amekosa la kuzungumza, mara alishtuliwa na mlio wa simu yake iliyokuwepo mfukoni mwake. Aliingiza mkono wake mfukoni na kuichomoa simu hiyo. Namba ilikuwa ni ngeni kabisa. Kutokana na asili ya shughuli zake hakuwa akihofia namba ngeni maishani mwake. Alikuwa akizifurahia sana, hivyo alibofya kitufe cha kuruhusu kupokea simu hiyo kabla ya kuisogeza sikioni mwake. Hello? Twende bwana, achana nao hao. Aliposikia sauti hiyo sikioni mwake, alitambua ya kwamba ilikuwa ni sauti ya Zakaria. Ndipo alipoamua kujibu tu sawa. Kisha akairudisha mfukoni simu hiyo baada ya kukata. Aliinama na kuunyakua mkoba wake na kukamatia vyema mkononi mwake. Kwa heri. Alitoa kauli hiyo mzee Matipwili huku akiufuata mlango na kutoka, akimwacha mzee Mtandika baba yake Nusrat akiendelea kumkodolea macho. Alipohakikisha ametoweka kabisa, ndipo babake Nusrat akauendea mlango huo na kuubamiza kabla ya kuachia sonyo zito sana. Kisha akajirejesha pale sebuleni na kuketi. Aliketi kiuchovu uchovu sana huku akiulaza mgongo wake kwenye sofa alilokuwa amelikalia sambamba na mkono wake mmoja kuutua juu ya paji lake la uso. Mzee Matipwili kule nje, baada ya kuona hamna yeyote nje hapo, ndipo akatoa kile alichokuwa amekikunja katika mkono wake na kukimiminia karibu kabisa na mlango wa kuingilia ndani ya nyumba hiyo. Baada ya kufanya hivyo, akaruhusu tena uso wake kukagua huku na kule kabla ya kuamua kuondoka baada ya kuona kuna usalama kabisa. Mzee Matipwili alizipiga hatua na kuifikia gari ya Zakaria waliokuwa wamekuja nayo. Akaushika mlango wa upande wa nyuma ya gari hiyo na kuufungua, kisha akaingia ndani. Aliketi siti ya nyuma peke yake, huku mbele akiwa yuko Zakaria pamoja na mama yake. Zakaria akiwa amekilazia kichwa chake kwenye usukani kwa staili ile ile ya mikono yake kuitandaza kwenye usukani huo kwa mtindo wa kutengeneza alama ya X. Kwa hiyo Nusrat ndo anataka kuolewa tena, anaolewa wakati bado mtoto hata hajaacha kunyonya. Kweli kweli? Alizungumza Zakaria huku uso wake akiutazamisha mbele wakati bado kichwa kikiwa pale pale kwenye usukani. Achana naye mwanangu, inawezekana sio riziki yako. Kama ni riziki yako, basi Mwenyezi Mungu atakuletea tu mwanangu. Mama, siwezi. Siwezi mama. Bado nampenda mke wangu Nusrat, bado nampenda sana. Nampenda mama. Zakaria. Sauti kutokea nyuma yao, sauti ya mzee Matipwili ilisikika ikiita. Mama Zakaria aligeuka nyuma na kumtazama. Yupo sahihi Zakaria. Yupo sahihi. Na mambo yatakaa sawa, na kuhakikishia ndoa haitopita. Kama mimi ni Matipwili niliyezaliwa na bibi Nyamaenge, basi nakuhakikishia bibi atarudi kwako. Atarudi kwa mumewe. Na maanisha atarudi kwako Zakaria. Atarudi tu yule binti. Mama Zakaria aliganda akimtazama kwa sekunde kadhaa mzee Matipwili kabla ya kufunua kinywa chake na kuzungumza. Vipi leo? Imekuwaje? Mbona kama wamekuzidi ujanja? Bana we, ngoja tu. Leo nilikuja kitoto sana, nikiamini ni watu wa kawaida. Bila shaka yule mzee naye atakuwa ni mchawi. Kwa maana nilichokiona ni kikubwa mno ndani mwake. Ana ulinzi mzito sana ambao hata sijajua unatokea wapi. Ila usijali Mama Zakaria, kila kitu kitakaa sawa. Mama Zakaria alizishusha pumzi zake nzito kabla ya kuamua kurejesha uso wake mbele. Zakaria naye akasonya sonya kabla kuwasha gari, kisha akaingiza gia na kuiruhusu kuondoka baada ya kukinyanyua kichwa chake na kukiweka sawa kutazama mbele. Wakati wote Zakaria na wenzake wakiwa ndani ya hilo gari, Nusrati alikuwa akiwatazama kupitia dirishani huku amembeba mwanaye kifuani kwake. Alijikuta Nusrat anadondosha chozi wakati gari hiyo ikiondoka eneo hilo. Zakaria mume wangu, Zakaria, ukweli bado nakupenda mno. Nakupenda kuliko mwanaume yeyote katika hii dunia ukimtoa baba yangu na mwanangu. Nakupenda sana. Ila moyo wangu unabubujika damu. Ni vipi nitaweza kumwambia Mahamudi aliyeweka malengo yake kwangu na kuandaa sherehe ya ndoa yetu? Ni vipi nitamwambia? Nakupenda Zakaria. Nusrat alijikuta akiongeza kilio mara baada ya kuzungumza maneno hayo. Alijikuta akiyapata maumivu mazito huku akishindwa kuamini kipi atakifanya. Rehema apatapo kufungua macho yake, ilikuwa tayari kumeshakucha.
Akakitua kiganja cha mkono wake kwenye paji la uso wake baada ya kujihisi maumivu fulani hivi. Akajinyanyua Rehema na kuketi kitako. Japo alitumia muda mrefu sana kutokana na mwili wake kutokuwa na nguvu za kutosha, lakini alifanikiwa kuketi kitako. Alijishangaa Rehema baada ya kujiona yupo mtupu, hana nguo yoyote zaidi ya shuka jeupe lililobaki. Alipolitazama vyema shuka hilo, aliliona limetapakaa vinyesi kimtindo. Wakati akiwa analifunua ili kutazama vizuri ni wapi vinyesi hivyo vilipotokea, alitambua kwamba shuka hilo ni la moja ya vyumba vya kulala wageni aliyokuwa akiifahamu maeneo ya Mwananyamala. Kitomra Guest House, alijiuliza akisoma kutoka kwenye shuka hilo. Rehema aligeuza uso wake pembeni yake katika ubavu wake wa kuume, ndipo alipomwona binti yake akiwa amelala chali huku akiwa amejiachia kweli kweli. Kilichompa amani ni kitendo cha kumwona binti yake Pendo huyo akiwa na mavazi yake kama vile alivyomvalisha. Hilo lilimpa amani sana Rehema na kujiaminisha ndani ya moyo wake kuwa binti yake hakuguswa. Ila alipotoka na kujinyanyua kutokea kitandani hapo, alishtukia vitu kama mavimavi vimegandiana kutoka katika njia yake ya haja kubwa. Nini hiki? Alizungumza na moyo wake Rehema huku akijiweka sawa kujitazama. Aliyatoa macho kwa mshtuko mara baada ya kugundua kitu hicho kilichokuwa kikimiminika katika njia yake ya haja kubwa si kingine bali ni kinyesi kilichokuwa kimelainika sana. Mungu wangu, nimefanywa nini mimi? Alijiuliza Rehema huku akijitoa kitandani hapo na kuitoa miguu yake sakafuni. Akiwa amesimamisha miguu yake sakafuni hapo, alishuhudia kinyesi kile kikiendelea kuchirizika mapajani mwake, kikifanya trip ya kuelekea chini, kikifuatisha miguu yake ilipokuwa imeelekea. Rehema aliganisha uso wake mahali pamoja akijaribu kuvuta kumbukumbu ya kilichomtokea. Alikumbuka mara ya mwisho kuingia kwenye gari ile aliyoiomba msaada, ambapo baadaye alipitiwa na usingizi. Alikuja kuzinduka akiwa hafahamu ni wapi alipo, lakini kutokana na macho yake kuona ukungu hakufanikiwa kumtambua ni nani aliyekuwa akimlazimisha ale chakula kwa kumlisha na vidole vyake. Kila alipojaribu kukumbuka, baada ya hapo hakupata picha yoyote iliyomwelekeza kilichotokea. Akalichukua lilishuka pale kitandani na kuanza kujifutafuta, na alipohakikisha ameshasafishika akajaribu kupeleka mkono wake wa kushoto ili kuchunguza ni kipi kinachoendelea mahali humo. Hapo ndipo alipotambua kwamba sehemu hizo zilikuwa tayari zishachambuliwa, ni kitu kizito kimetumbukizwa kwa fujo, maana alikumbana na uwazi mkubwa uliowezesha kupenya vidole vyake viwili bila kizuizi chochote. Maskini ya Mungu, ni nani amenifanyia huu unyama? Ni wale wakina baba ama babu mkalia mboga? Alijiachia swali hilo Rehema huku akilia, lakini hakuna jibu lolote alilolipata zaidi ya hisia kali za kuendelea kulia. Rehema alijiketisha kitandani na kulipakata komo la kichwa chake kwenye kiganja cha mkono wake aliyouegemeza kwenye futi la mguu wake kwa kutumia kiwiko. Aliliweka pozi hilo huku akilia kwa kushtua-shtua sambamba na kujikohoza mfululizo. Kufanya hivyo kulimfanya Rehema achafue hali ya hewa kwa sababu njia yake ya nyuma iliyo wazi ilifanya yake kwa kuvitoa vilivyostahili kutolewa, tena bila ridhaa ya Rehema mwenyewe. Ilimbidi aache kulia kwa kuhofia kuendelea kujichafua. Akajinyanyua hapo alipokuwa ameketi, ambapo tayari alikuwa ameshapachafua, maskini ya Mungu. Rehema aliingia bafuni huku akijiliza taratibu kwa kuzivutavuta kamasi zake. Huko alijisafisha alipofika bafuni na kujikamua mpaka alipohisi haja iliyobakia ndani yake imeisha. Alijisafisha tena Rehema mpaka alipohisi amekaa sawa. Akajitoa ndani ya bafu hilo lililoungana na chumba hicho, kisha akaziendea zile nguo zake zilizokuwa sakafuni. Wakati akiinama kuziokota, alikutana na mpira sakafuni hapo ambao tayari ulikuwa umeshatumika.
Rehema alijikuta akiziamsha hisia zake za kilio mara baada ya kuona mpira huo ukiwa umetapakaa uchafu wa kinyesi, huku ikiwa na mbegu zilizokaribia kumwagika sakafuni. Akaiokota mpira huo na kwenda kutupa kwenye kitenga kidogo cha kuwekea uchafu kilichopo katika moja ya pembe ya chumba hicho. Lakini wakati akiitupa humo alikutana na mpira mwingine. Tena mipira ilikuwa mingi ikiwa ndani ya kitenga hicho, huku ikiwa na staili ile ile ya huo aliodumbukiza yeye. Na alipotizama vyema Rehema pia alikutana na viboksi vinne vya mipira hiyo. Akajipa kazi ya ziada kuchambua zaidi ndani ya vitenga hivyo kwa kutumia mkono wake wa kushoto bila hata ya kujali uchafu uliomo ndani yake. Alipokea mshtuko mwingine Rehema baada ya kukamatana na pakti 12 zilizopasuliwa ambazo hutumika kuhifadhia mipira ile. Rehema ilibidi ajikalishe chini huku akihema kwa kasi sana. Nimeingiliwa mara 12. Ah, haiwezekani. Ni lazima niwafuatilie hawa watu. Lazima niwafunge tu. Alijisemea Rehema maskini ya Mungu huku akifuta machozi. Alijinyanyua pale sakafuni na kusimama. Alizichukua nguo zake na kuzirejesha mwilini mwake taratibu kabisa, huku bado akiwa ameubeba uso wenye simanzi. Hadi anamaliza kuvaa bado binti yake Pendo alikuwa amejilaza kwa staili ile ile aliyomuona nayo alipoamka. Akavalisha miguu yake viatu na kuzipiga hatua kuelekea mlango wa kufungua. Rehema alitembea kwa mwendo wa taratibu huku akiyasikilizia maumivu ambayo alikuwa akiyahisi chini ya kitovu ndani ya tumbo lake. Hata yale ya chini ya kwenye njia ya haja kubwa pia yalikuwa yakimsumbua. Na kwa namna alivyokuwa akijihisi Rehema kutokwa na haja kubwa kila anavyotembea, hali hiyo ilizidi kumuondoshea ujasiri wake wa kutembea. Hatua zake zilishia sehemu ya mapokezi alipokutana na binti ambaye kimonekano alikuwa amemzidi umri. Habari yako? Safi dada, karibu. Alizungumza yule mhudumu huku akiinama kwa chini, ambapo Rehema hakujua sababu ya kufanya hivyo. Aliinama kiasi cha kumfanya Rehema asimuone kabisa. Sekunde chache baadaye yule binti aliinuka akiwa amekamatia noti mbili hivi za shilingi 10,000 10,000 alizoziweka juu ya meza yake akimsogezea Rehema. Rehema alimkodolea macho yule binti kwa kumshangaa. Kabla hajaanza kuhoji, alipokea sauti kutoka kwa binti huyo wa mapokezi. Yule mmoja wa kaka wale waliokuleta hapa ukiwa na mwanao walisema kuwa umelewa sana. Aliniachia hiki kiasi cha pesa akaniambia ukizinduka nikupatie. Kwamba? Maelezo alionipa ndo hayo, hakuna kingine nilichokipokea kutoka kwao. Kwani walilala mule chumbani? Hapana, aliingia yule mmoja, mwingine alibaki hapa hapa hadi alipokuja kumwambia kwamba umeagiza chakula kutafutie. Kwa hiyo akaondoka na kumwacha mwenzake aliyekaa hapa akaja huko chumbani. Alivyorudi sikufahamu kwa kuwa nilikuwa nimelala. Akaja kuniamsha saa 8 usiku ambapo kaka huyo akiwa peke yake, ambapo aliniachia pesa hiyo kisha akaondoka na kunipa maagizo hayo niliyokuambia. Unamfahamu yeyote kati ya wale wakaka? Hapana, kwani wewe hufahamiani nao? Si ulikuja nao? Rehema hakujibu chochote, alivuta mpunga ule ambao kwake aliona ni njia pekee ya kupunguza maumivu, kisha akageuza na kurejea chumbani alipotoka. Alienda moja kwa moja hadi kwa binti yake pale kitandani, tayari kwa kumwamsha. Aliziweka zile pesa vyema katika nguo aliyokuwa ameivaa, akaketi kitandani. We Pendo, Pendo, hebu amka bwana. Ulalaji gani huo mpaka sasa hivi? Hebu amka. Pendo. Alikuwa anamtikisa binti yake sambamba na kumwachia vikofi vya mapajani, lakini cha kushangaza binti huyo alikuwa kimya. Pendo? We Pendo, Je, nini kitaendelea? Usikose mwendelezo wa simulizi hii. Niliyekusimulia naitwa Anko_J. Rehema anamwamsha binti yake, lakini binti yuko kimya. Nini kilichojiri hapo? Usikose katika sehemu inayofuata.